Kutoka nje ya uwanja wa Amani Stadium Zanzibar, hapa tuko nje na tunaenda kushuhudia hapo baadaye majira ya saa 2:15 usiku mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya KMKM dhidi ya Azam FC kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza tumeshuhudia hapo jana Simba Sports Club akitinga hatua ya fainali ya michuano hii ya Muungano Cup mara baada ya kumtoa KVZ FC kwa mabao 2-0. Leo hii kipute kitaenda kuchezwa ndani ya uwanja huo ambao unaouona hapa nyuma yangu, na mchezo huo utakuwa ni mchezo ambao kwenda kutafuta heshima yake, kwa sababu KMKM wao wanatafuta heshima ya kupeleka timu hatua ya fainali, lakini pia Azam FC wanasema kwamba haiwezekani Simba Sports Club waende hatua ya fainali peke yao. Sisi nao tunataka sasa kimbembe ndio kiko hapo sasa. Hii ni michuano ya Muungano Cup. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Hizi ni update za Kishamba TV moja kwa moja kutokea hapa Unguja visiwani Zanzibar, na niko nje ya uwanja wa New Amani na hapa bango linasomeka Amani Stadium Zanzibar. Bana, unachojionea hapa ni dimba la New Amani Complex ambapo jioni ya leo bwana tutashuhudia mchezo kati ya KMKM dhidi ya Azam FC kutoka kule jijini Dar es Salaam, mchezo wa nusu fainali ya pili ambapo utapigwa hapa. Jana kama unakumbuka, Simba Sports Club alibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KVZ FC ambapo na kutinga hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Muungano Cup ambapo ilisimama takribani miaka zaidi ya 20 na hatimaye mwaka huu imerejea tena. Hichi unachojionea, sisi tuko nje ya uwanja wa New Amani Complex, ulinzi ukiwa ni mkali lakini pia amani ikitawala hapa kama lilivyokuwa jina la Amani. Askari polisi wako hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia raia kuweza kuingia ndani, kuweza kupita katika barabara hii kubwa ili kuweza tu kurahisisha ile huduma ya wapenda soka kuingia ndani. Sisi tuko nje ya uwanja wa Amani. Hii ni michuano ya Muungano Cup ambapo ilifanyika kwa mara ya mwisho 2003 2004 huko, na miaka 20 imeshakatika, na sisi tumekuja hapa kuja kushuhudia tena kinachoendelea. Amani imetawala hapa nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja pia nako amani imetawala, kwa sababu hakuna kitu chochote kipya kinachoendelea kile cha kuweza kuvunja amani. Bwana, hizi ni update za Kishamba TV. Kama unavyojionea, wafanyabiashara wa jezi nao wameshachangamkia fursa hii ya michuano hii, wako hapa wakifanya biashara zao, na hii yote wanasema kwamba mchezo wa soka lazima uendane na biashara. Sasa biashara inayofanyika hapa ni biashara ya jezi ambayo wapenda soka lakini pia wafanyabiashara wameshaichangamkia hiyo. Sisi tunakuonyesha kile ambacho kipo nje ya uwanja wa Amani. At least leo bwana kumechangamka hapa nje. Kuna watu ambao wamekuja kununua tiketi hapa kwenda kushuhudia michuano hii. Baadhi ya wenyeji wa hapa walikuwa wanasema jana kwamba michuano kama imestukizwa fulani hivi, lakini leo mara baada ya kusikia kuona jana Simba akicheza, lakini leo bwana watu wamejitahidi kuja mapema kuja kununua tiketi, kuja kuiangalia nusu fainali ya pili kati ya Azam FC dhidi ya KMKM. Mambo yatakuwaje? Timu moja kutoka hapa Unguja imeshatolewa na Simba Sports Club. Sasa kuna timu moja ambayo inapigania kubaki katika michuano hii na kwenda kuiwakilisha Zanzibar, kwenda kuiwakilisha Unguja katika hatua ya fainali. Je, KMKM ataweza kuiwakilisha Unguja kwenda hatua ya fainali ama Azam FC ataenda kukutana na mai wake katika hatua ya fainali? Basi tusubiri kuona. Jezi unazoziona hapa ni jezi za Simba, lakini pia jezi za Yanga ziko hapa na jezi zingine kadha wa kadha ziko hapa, na hii yote bana Wafanyabiashara wamechangamkia fursa ya michuano hii. Kama tunavyojua Watanzania sisi ni lazima tuweze kuchangamkia fursa panapoonekana pale pana uhitaji wa kuweza kupata pesa, basi lazima tuchangamkie fursa hiyo. Huu ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao kilele chake unafanyika hapo kesho, kwa maana ya kwamba kesho ndiyo siku ambayo Tanganyika na Zanzibar ziliungana siku kama ya kesho, lakini pia kesho kutwa siku ya tarehe 27 kitapigwa hapa kipute cha fainali ya kuhitimisha sasa rasmi michuano hii ya Muungano Cup. Nikukumbushe tu tarehe 26 mwaka 64 muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika na kuunda nchi inayoitwa Tanzania. Hizi ni update za Kishamba TV. Mimi naitwa Morris. Karibu sana sana sana, endelea kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Facebook, Instagram na kote tunatumia kama Kishamba Media. Nyuma ya kamera ambaye anayefanikisha kukuonyesha hizi picha zote, anayefanikisha kukuonyesha kila kitu ambacho kinachoendelea hapa nje ya uwanja ni Claudio Polycarp. Endelea kutufuata, endelea kubaki na sisi kupitia social network zetu. Hii ni michuano ya Muungano Cup ambayo imerejea takriban zaidi ya miaka 20 huko nyuma kutofanyika.